Mshambuliaji mpya wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye kwa mara ya kwanza ameonekana kunako mechi ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani. Na kitu kizuri kwa upande wake, kama nafasi yake ya ushambuliaji, aliweza kufunga goli kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba dakika 45 za kipindi cha kwanza, goli ambalo liweza kufanya Simba wamalize kwa sare ya 1-1. Kila mtu kuna namna ambavyo amemtazama mshambuliaji huyo na kila mmoja ana maoni tofauti kuhusiana na performance aliyoishuhudia kwa mchezaji Leonel Ateba. Atakisaidia kwa kiasi gani kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Kwa upande wake akiwa kama mshambuliaji ameanza vyema na kufanya kazi yake ambayo imemleta kunako mitaa ya Msimbazi. Nikukumbushe tu kwamba Leonel Ateba alikuja na akaondolewa Fred Michael Cobra kwa sababu kuna kitu ambacho Simba walikitazama au kocha Fadlu alikitazama kunako kikosi chake eneo la ushambuliaji ambalo kwa kiasi kikubwa alikuwa analalamikia na kuona kwamba ni eneo ambalo limekuwa butu, nafasi nyingi sana zinatengenezwa lakini umaliziaji imekuwa shida, na alimtazama Fred Michael Cobra akaona haingii kunako kikosi chake, hana msaada wote ambao atauonesha kunako kikosi cha Simba, hivyo akaomba uongozi waweze kumletea mshambuliaji mwingine, na Leonel Ateba likawa ni chaguo kwa upande huo, na akaweza kutua mitaa ya Msimbazi. Kila mmoja ameweza kumshuhudia Leonel Ateba akionyesha kiwango chake. Wengi wapo wengi ambao wameridhishwa na mwanzo wa Leonel Ateba. Kikubwa kinachosubiriwa ni mwendelezo wake, nini hasa ataenda kukifanya akiwa katika uzi wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuambie kwa upande wako namna ambavyo umemtazama Leonel Ateba ndani ya dakika ambazo alizipata kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, dakika 45 za kwanza akionyesha kile kitu ambacho kimemleta kunako viunga vya Msimbazi. Atawasaidia Simba kwa kiasi gani? Kwa upande wako tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.